Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kusema jamani, tujifunze kutokuongeza, yani tusiongeze maumivu kwa mtu mwenye maumivu. Tuna maana gani, Rebeka?
Tuna maana kuwa humu ulimwenguni, hata Bwana Yesu alisema, duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo.
Jipeni moyo.
Sasa kuna watu ambao wewe labda hicho kipindi, maana kuna majira, wewe labda majira yako wakati huo ni ya kucheka, lakini mwenzako majira yake ya kulia. Wewe majira yako ya kuvuna, mwenzako ni ya kupanda.
Kupenda.
Sasa wewe usimuongezee yule mwenye majira ya kulia akalia zaidi au akalia kwa muda mrefu zaidi kwa ajili ya kile ambacho wewe unamfanyia yule mtu.
Yeah, ni kweli kabisa. Tunaona kwamba kwa sisi tukiongea sasa kama tuseme Wakristo, ya? Ninapoongelea Mkristo simaanishi dini, ya? Ni mtu yoyote ambaye unamfata Kristo kwa roho na kweli. Okay. Haya, sasa hii inahusu Mkristo zaidi, lakini inahusu kila mtu mwenye pumzi, kwamba kama ni mwanadamu ambaye umeumbwa na Mungu, tunaamini wote tumeumbwa na Mungu, kwa hiyo wote tufate kile Mungu anachotaka. Hivi unakuta kama Rebeka alivyosema, mwenzako yuko kwenye majira tofauti. Unajua mwenye shida anaonekana, mwenye shida anaonekana. Kwa hiyo kama mwenye shida huwezi kumsaidia, usimwongezee pain. Ni kweli kabisa, tunajua kila mtu anaweza akawa anapita kwenye majira tofauti kwa reason tofauti na reason.
Kwa wakati tofauti.
Ni kweli mwingine anaweza akawa anapigwa na Mungu, ya? Lakini kwani wewe kama umezaa mtoto wako huko huko, kama huko kwenye hizo nchi ambazo tunaruhusiwa kuwa discipline in a way, hata huku wana discipline kwenye ile sijui time out, sijui unanyimwa kitu fulani mpaka ufanye hivi nini nini. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akataka kumdiscipline mtoto wake. Kama Mungu anaamua kumdiscipline mtoto wake, we shida yako nini? Kama
Au sio kumdiscipline, anaweza kuwa tena ndo anamtambia yule shetani, anasema we umemuona,
anamfundisha kwamba we kafanye tu alafu uone kama Ayubu.
anamwambia kama Ayubu, anasema umemuona mwanangu, na shetani anapewa nafasi.
Yeah, ndio hapo tunaposema hauwezi kujua reason.
Reason, ehe.
Na ndio maana mwingine unaweza ukaona amepata matatizo ukafikiria Mungu anampiga. Unaona, unajua sisi tuko wepesi sana kusemaga hivyo. Tena Wakristo hao wanaojiita walokole, sisi, mimi mwenyewe mlokole najiita hivyo kabisa, nakubali.
We.
Lakini tunataka kuingiliwa na kitu, kuanza kuhukumiana pasipo na sababu, yani kuanza kufanya kazi ambayo sio yetu. Unamwona mtu anapita kwenye mapito magumu, badala ya kusema Mungu akusaidie, au huyo mtu anaweza akaletwa kwako.
Au naomba nikuombee.
Ndio hicho nilikuwa nasema, akaletwa kwako. Point, unaweza usiweze kumsaidia kumuondoa kwenye ile shida yake, lakini unashindwa kumsaidia chochote, unashindwa kumsaidia hata maombi. Ukitoka tu hapo unaenda Rebeka, umemwona yule anavyotandikwa sasa hivi eh? Labda Mungu
Na hapo unaweza ukakuta Joy kweli labda kuna kitu ulikifanya, lakini Mungu amekibypass kile kitu ulichokifanya, yaani yeye anakijua. Kwa mfano, naweza kuwa nimekukosea, eh?
yeah.
Alafu miaka miwili ikapita, mimi nikapigwa.
Ukasahau.
Mi nimepigwa huku, nimepigwa vyangu, lakini Mungu alichonichapia lakini alichonichapia sio kile nilichokufanyia wewe, labda nimemfanyia hata labda singine sijafanya, ni Mungu ananifundisha tu.
Umepigwa matukio. Labda
Au nimemfanyia mwingine. Si unajua hata wazazi, wewe zamani ulikuwa unaweza ukapigana na kaka yako mmoja, mama akaiachia, mara anakuona tena unapigana na mwingine, ndio hapo sasa anasema.
unachapwa wewe tena, wewe ndio ulianza kuchokozwa.
Lakini nini ni shida ni kwamba anakufundisha nini wanasemaga, Mungu anasemaga nini?
Kufollow principle.
Tafuta peace.
Yaani sisi mama alikuwa na mtindo. Unaweza wewe ukachokozwa, yani ukamchokoza mtu. Ukimchokoza yule anakwambia, kwa mfano, labda nimemchokoza mdogo wangu au mdogo wangu amenichokoza, mi nikampiga, yeye ndo amenikosea, labda nikampiga au nikamfinya, akanambia umenipiga, nitakushtaki kwa mama. Mimi badala ya kunyamaza namwambia kashtaki. Unajua kesi inanigeukia. Why?
Kwa sababu umesema.
Kwa sababu wewe umesema kashtaki maybe out of hasira, lakini mama ameichukulia ile kama umemdharau, ikiwa na maana kwamba akishtaki utanifanya nini? Kwa hiyo sasa ile ya kuonyesha na nini, anakupiga wewe. Umeona eh?
Kwa hiyo hatuwezi kujua kwa sababu na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. It could be the same.
Yeah, kosa ninalopigiwa sio hilo la kwako wewe.
Mungu anaweza akawa na ya na kingine ndio inaweza ikawa hata upigwi, unaweza pia ukawa unatambiwa kama Ayubu alivyoambiwa shetani, nenda kaharibu kafanya hivi hivi.
Mm. Ehe. Mm.
Si unaona marafiki zake wale ndio walikuwa wanafanya umbea. Eh, mnamua umemkosea Mungu rerere.
Mm.
Sasa angalia, kinachonifurahisha mimi uone kama Mungu ni wa haki. Angalia Kaini. Kaini alifanya dhambi ambayo wote tumefundishwa tukiwa wadogo hata Sunday school kwamba Kaini alimuua nani?
Mdogo wake Abili.
Ajisemee mzee Kulola Abili. Hmm?
Abeli.
Leo tumemkumbuka mzee K jamani.
Sana. Abili.
Yeah, nimemsema kuanzia sijui juzi na mtaja sijui kwa nini.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo
Abel.
Kaini alimuua Abel.
Mm.
Na Kaini alivyomuua Abel, Mungu akafanya nini? Akaamua kama kumlaani, akamwambia hivi, utatangatanga. Eh?
Mm.
Kasome Biblia. Inasema Kaini akaadhibiwa na Mungu, akaanza kupewa laana yani kubwa kubwa zile. Kaini akashtuka.
Kwamba popote atakapoenda atapigwa, watamuua.
We akasema Mungu, mbona adhabu imekuwa kubwa sana? Yaani wewe niambie sasa, unaenda bado kuargue adhabu imekuwa kubwa wakati wewe umeua. Eh? Sasa hapo ndio ujue kwamba Mungu sio mtu, sio mwanadamu. Mungu tena alivyoona yule amemuomba kama msamaha kwamba hapo sasa hiyo imekuwa too much. Ni kweli nimekosea. Ni kweli nimekujibu vibaya. Maana alivyoulizwa ndugu yako yuko wapi, akasema kwani wewe umenifanya mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Umeona?
Alikuwa na jeuri.
Kwa hiyo alikuwa na jeuri, hicho kinaitwa kiburi sasa. Mm-hmm. Kwa hiyo ukisoma hapo Biblia inasema hivi, baadaye Mungu akamwambia ninakuwekea alama kwenye hapa, ndio kinaitwaje?
Mm. Mm. Paji lako la uso.
Paji.
Paji.
Na kule ilikuwa inajulikana kwamba ukionekana una alama hiyo wata understand. Ni kama naziona hizi alama kwa hawa watu kama Asian people, eh? Wengi wana hizi alama. Ukiona mwanamke ameweka hivyo, ina maana sijui ameolewa au ina maana gani? Mwingine
Zile bindi, wanaita bindi.
bindi, eh.
Mm.
Wengine unakuta mpaka na wanaume wameweka, sijui inakuwa ina maana gani, kama ni certain dini labda. Kwa hiyo wao wenyewe wakionana wanajuana tu, huyu ni siku, huyu sijui nani, huyu ni nani, unaelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo na Mungu akamwekea Kaini ile alama ambayo akasema hivi, yeyote atakaye kudhuru nitadili naye.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe umenikosea mimi, umemuua Abeli kweli, hmm?
Mm.
Hizi laana zingine zitaendelea, lakini atakayetaka kudili na wewe mimi nitadili naye. Kwa hiyo jamani, mtu angalie na sisi tusije tukawa tunakuta tunajiingiza kwenye shida za wengine, labda mtu
Yaani tunakuwa dealt by because of sisi kudili na mtu Mungu anaitaka kudili naye peke yake.
peke yake, yeah.
He,
We nani sasa uende ukaanza kumtangaza mtu hey, labda kwa sababu ya dhambi fulani ndio maana hivi.
wewe nani wazi? Mm.
We nani na kuhusu nini? Achana naye.
Mm.
Kama mtu alikosea, akamkosea Mungu wake aliyemuumba, ameamua amrudi, umekutana naye anaomba msaada, unaweza kumsaidia, msaidie.
Mm.
Umeona huwezi, usimwongezee pain. Hmm?
Mm.
Kwa sababu unaweza ukakuta unajiingiza kwenye kesi ambayo sio, au hata kweli labda ikawa ni msaada ambao unasikia roho yako inakwambia usimsaidie, kwa sababu kuna mwingine Mungu anaweza akaamua kufunga milango ya msaada kwa mtu, sio kwa sababu anamchukia yule mtu, kwa sababu anataka kumfundisha kwamba
Sio. Mm. Yule mtu arudi.
hivi ni hivi na hivi, nirudie mimi.
Mm.
Lakini kama Mungu aliweza kumsamea Kaini aliyeua, kuna dhambi gani nyingine ya baada ya kumaliza kuondoa maisha ya mtu?
Mm.
Zipo, lakini hamna. Mimi naona hiyo ndio ya mwisho kubwa sana, kwa sababu ukimuua mtu ina maana umemaliza kila kitu, sio? Lakini Mungu akaweza kuipunguza, akaweza kumsamehe in a way, anaweza akawa amempa ile nini favor ya kuona okay, hapa mpaka hapa nadili na wewe mimi mwenyewe. Sasa jamani, tunarudia kusema usimuone mtu.
Mm.
Wapo wengine unakuta unamwona mtu anaumwa kitu fulani, eh? Unapewa jina yule, labda hivi, eh? Labda alikuwa mlevi sana yule, ndio maana, eh?
Mm.
Hata kama alikuwa ni mlevi, isiwe sababu ya wewe kumwongezea pain.
Mm.
Tafuta njia ya kumsaidia. Ukiwa huwezi, acha, eh? Yule hana kazi, yule mvivu,
Wazungu wanasemaga kuna ule msemo wao wanasema, if you don't have anything good to say, don't say anything.
keep quiet. Mm. Na ndo maana nilichekaga nilivyokuja huku, nilivyokutana nao wanakwambia kuna vitu akija kama kuna kitu anakuja kuchunguza, wanakwambia chochote utakachosema, hata kama umeenda mahakamani, chochote utakachosema kitakuwa kinaweza kikawaka evidence na kitakuwa kinaweza kikawaka against you.
Mm. Use this evidence against you. Yeah.
Umeona?
Wao ndio wakuulize maswali, utake kujibu tena wakwambie chochote utakachosema. Kwa hiyo ikiwa na maana ukipata message ya hivyo, mara nyingine is better to keep nini quiet.
Quiet.
Ndio hiki ambacho tunakisema kwamba huwezi kumsaidia mtu ambaye unamwona anateseka, keep quiet. Huwezi kumwombea, keep quiet. Na ukimuona anapita analia anafanyaje, usimjaji. Mara nyingine tunajaji bila mara nyingine tunamjaji bila kujua, na Mungu atusamee, lakini tujifunze jamani, tusijaji watu.
Mm. Lia na wanaolia.
Utakuja kuingilia kesi sio yako, eh? Ndio kama ya wale watu wa Ayubu, ikabidi Ayubu awaombee tena rehema,
Wale mwanzoni lakini walikuwa wamekuja kumnani, walisema wanakuja kumcomfort, lakini walipofika pale wanaanza sasa, mmoja yule ananichekeshaga yule mmoja anaanza kumwambia, wewe lazima umemtenda Mungu dhambi, kwa nini unajifanya mtakatifu?
wakaongeza matatizo.
Hakuna mtu ambaye aliye mtakatifu kuliko huyo Mwenyezi.
Unaona, na na hata na hata sasa hivi unafikiri, na hata sasa hivi wako watu ambao wanaweza kukufuata kukwambia, ah, kwa nini wewe upatwe na mabaya tu, eh?
Akaendelea kusema kazi, kwa nini wewe tu peke yako?
Kuna kitu utakuwa umemkosea Mungu,
Limetoka hili, limefuata hili, limefuata hili. Mimi nakumbuka kuna mtu alicomment,
badala badala ya kuwaza kwamba huyu mtu kumbe Mungu amemwamini sana, imani yake imeenda juu.
yeah.
Hebu tusiingilie.
Tena umenikumbusha, nimekumbuka kuna mtu alicomment akasema, hey, huyu dada mbona hivi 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 hivi, na yeye kitu fulani kikatokea. Ndio sasa hivi nakumbuka, lakini umeona
Ah, Mungu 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 unajua mara nyingine huwa analipa, sio analipa in a bad way. Mara nyingine kile ambacho unamcheka mwingine, na ndio maana tulikuwa tunafundishwa vizuri zile methali za wahenga za zamani kwamba usimcheke kilema, lakini Gen Z alinichekesha, niliona umeandika sasa, anasema eti
Yeah. Yeah. Tulikuwaga tunakimbia ndani sisi vilema wakipita tunaambiwa tukimbie ndani ili usicheke.
kwamba usicheke kilema utazaa kilema. Lakini ndio mimi naamini kwamba ni kweli, you don't have to, eh? Ni hawa Gen Z wasiojua maisha, mara nyingine wasije wakanisikia tusiko huko wakanipiga.
Jamani, jamani, hawa watu
Wanakwambia "Ah, watu wanasema eti usivuke, usimcheke, usicheke mwamba na bado hujavuka mto. Mbona nimevuka?"
Eti wahenga wanashangaa nimevuka sasa na nimecheka, nimemcheka.
Eh, wahenga wanashangaa. Ndo hapo tujue hizi zama za hawa wenzetu sio zetu, lakini kwa kweli na Mungu awasaidie, ila kikubwa jamani, anything you can't help, zip up, keep quiet, usiwe sasa wewe ndio tena,
Ah, hawa ya, hapana isi. Yani check out wanakwambia. Unajua saa ingine unaweza uka check out. Yaani kama upo haupo.
yeah, unaona, kwa sababu mi nimeshajifunza kitu, eh?
Eh.
Nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba kuna kilema ambacho mtu anakucheka, alafu unakuja unashtuka miaka 2 mbeleni naye kakipata.
Unamuona nacho. Yeah, hata mimi nimeshaona.
Sasa mimi nishashindwa kuelewa, mi vilema vyangu nilivyokuwa nachekwa, naona na wenzangu wote tena vimewakuta.
Wanavyo.
Sasa nikamuuliza Mungu, what's the meaning of this, eh? Sitaki mimi kucheka, lakini najua kwamba kuna kitu Mungu akiamua kutufundisha wote tunaweza tukatakiwa kupita kwenye sehemu fulani. Sasa usimcheke mtu at more.
Nimemsikia mchungaji mmoja ameelezea vizuri, amesema hivi, ukimwona mtu ana shida fulani na hiyo shida wewe Mungu amekupa opportunity ya kuiona, yaani kama hivyo nikakuona wewe Joy hapo una weakness fulani, ina maana Mungu amenipa mimi privilege ya kukusaidia kwenye hilo, kwa sababu kuna watu wanaweza una shida hiyo hiyo ukaenda kwa mtu mwingine, mtu mwingine asiione. Wewe si mara nyingi tu unaniambia ah, yule yule itakuwa hivi, umenielewa?
Yeah, yeah. Na inakuwa kweli.
Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ufanye the right thing. Ukikataa na nini nini, ile shida inakuja kwako.
Sasa ndio hapo kumwomba na Mungu hekima, kwa sababu sasa unajua, yani sisi wanadamu tunatakiwa tumwombe Mungu vitu viwili vikubwa.
Ehe.
Ukishaiona kitu na ukajua kwamba wewe ndio Mungu labda amekuonyesha ili ukamsaidie, akupe na hekima how to do it, kwa sababu mara nyingine Mungu anakupa nani ya kuona, lakini hekima ya kufanya au ya kuongea ndio unaenda kuongeza pain kwa mtu badala ya kumsaidia.
How to do it. Yeah.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, na ndio maana anasema kama unakuwa huna a good way to say, jamani, keep quiet, angalia tu ipite kwa pembeni, lakini kikubwa ni better kuwish best for everybody, kwa sababu unapomtakia mwingine mema na wewe anakurudia.
Na mema yatakujia.
Amen.
Unachopanda ndio utakachovuna. Na tumeambiwa utakachovuna, sio utakapovuna, utakachovuna. Kwa hiyo Mungu Bwana samahani, Mungu atusaidie sana katika hili jambo. Ni weakness ambayo wengi tunayo, especially sisi watu ambao tunaongea ongea sana.
Mara nyingine unajikuta tunaongea ongea habari za watu ambazo Mungu alizileta ziwe confidential.
Hazituhusu.
Ehe, ziwe confidential.
Umeona?
Confidential file limeletwa kwako. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Kabisa.
Basi kama bado huja subscribe, tunaomba usubscribe, share, like and comment.
Mm.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.